Hatuwezi kuwa tunashikilia ofisi za umma alafu tunavimba masikio. Wewe mshahara rais anilipe, magari yanipe, umeme alipie, mshahara, na ninapeleka watoto labda kusoma shule fulani. Watoto wa maskini wanahangaika, Mheshimiwa Rais akaamua kuwapa elimu bure, elimu bila malipo. Anahangaika kila siku kuweza kuhakikisha wajasiriamali wanafanya biashara vizuri. Anahangaika kila kona kuweza kuangalia walemavu wanapata asilimia zao za fedha, 2% katika kila halmashauri. Vijana wanakopeshwa, ajira zinatolewa. Alafu huyu huyu anayofanya hayo yote anakulipa hata hiyo simu umenunua kwa gharama yake, alafu leo unaanza kumbeza, leo unaanza kumsema. Lugha jepesi sana kule kwetu huwa tunasema lugha fair ya mtu mjinga kumwambia ni neno pumbavu. Usihangaike na wapumbavu wa aina hii kabisa. Ni jambo la hovyo na ninalisema na niko tayari kwenda kwenye mahakama yoyote duniani hata mbinguni. Ule ni upumbavu. Najua itanigharimu, lakini namkumbuka Martin Luther King ambaye alitabiri atatokea rais mweusi wa Marekani, lakini yeye hakuwa rais wala hakuwa waziri. Obama alitokea na akawa rais wa Marekani. Kwa hiyo hata kama kauli zangu leo zitanigharimu, acha zinigharimu. Lakini hatuwezi kukubali na kuruhusu watu wa aina hii, kwa sababu tunafahamu Libya watu wamekufa vile vile. Libya walikuwa wanaishi vizuri mpaka wanatuletea fedha, wanajenga misikiti, wanatoa misaada, lakini leo Libya hakuna nchi. Nenda nchi nyingine kama Mali pale, zinakuwa created chaos na hao wanyonyaji mabepari, ili mwisho wa siku mpate mtaharuki na mtafaruku kwenye serikali, ili wao waanze kuchukua mafuta na madini. Sasa leo ni nini hata tusiseme kauli ngumu? Ukileta za kuleta unashughulikiwa, uongo? Na ndio utaratibu. Hatuwezi kutishwa na watu ambao wanataka kutishia kupiga sarakasi wakati wamevaa taulo. Haiwezekani. Tanzania yetu itaendelea kuwa nchi iliyo imara na yenye umoja. Tutasimama. Tutasimama. Na mimi nimechagua nitasimama na mzalendo yoyote atakayejipambanua katika taifa hili kama Rais John Joseph Pombe Magufuli. Siko tayari hata kama napoteza cheo, napoteza fedha, napoteza mali, as long as siwezi kumuunga mkono mtu mwizi, corrupt na fisadi, nitaunga mkono jasiri yoyote. Na ndiyo maana nilikuwa nimepinda, nilikuwa mwenyekiti wa vijana, lakini nilivyoona kuna chenga chenga, kuna watu ambao wanauhubiri uzalendo lakini sulani kwenye sura hauwaoni na moyoni sio kweli, niliunga mkono wazalendo wa kweli. Hiyo ndiyo spirit ambayo vijana tuichukue leo. Hatuna Tanzania mbadala, hatuna nafasi nyingine, ni nyinyi tunawategemea kuja kuwa viongozi wa taifa.